SYV.
Kubwa sana kwangu mimi mtoto wenu, mimi ndugu yenu Masache Kasaka. Lakini la pili ni kuwa na imani kubwa sana ya Chama cha Mapinduzi, chama dume, chama bora, chama ambacho kitaweza kuletea maendeleo. Niseme asanteni sana na kujitokeza kwenu kwa wingi na imani kubwa mliokuwa nayo kwangu, hili ni deni kubwa kwangu, na mimi nawaahidi deni hili ni kwenda kuwatumikia katika utumishi uliotukuka. Kwa pamoja mimi na nyinyi tushirikiane kuleta maendeleo, kutatua kero. Twende tukaijenge Matundasi mpya, twende tukaijenge Chunya mpya, na Chunya mpya itajengwa mimi na wewe. Ndugu zangu nilio mbele yenu, kama alivyotangulia kunitambulisha, naitwa Masache Njelu Kasaka, ndiye mgombea niliyependekezwa na Chama cha Mapinduzi kupeperusha bendera katika nafasi ya ubunge, ili tushirikiane kwa pamoja, mimi kama mtumishi wenu, twende tukaijenge Matundasi mpya. Mheshimiwa diwani amezungumza nini ambacho alifanya miaka 5 iliyopita na nini ambacho tunataka twende tukakifanya. Na sisi tulipo mbele yetu, tunapokuja kuomba kura, tunaposema kwa nini mtuchague, lazima tuwaeleze nini tunataka twende tukawafanyie. Tunapotaka kuwaambia tarehe 28 mwende mkatuchague, lakini pia tukawaeleze nini tuliwafanyia miaka 5 iliyopita na kwa nini mtuchague tena, ili twende tukawatumikie. Mifano tunayo, nini tulichokifanya miaka 5 iliyopita. Mheshimiwa diwani amezungumza vilivyofanyika. Kwa hiyo ndugu zangu, tusikosee tarehe 28. Kwanza baba letu, jemedari wetu, mbeba maono, Dr. John Pombe Magufuli. Wangapi mtamchagua Magufuli? Mikono juu. Lakini na mimi kijana wenu, ndugu yenu, kwa unyenyekevu mkubwa naombeni tarehe 28 mnichague, twende tukashirikiane pamoja tukatatue kero. Wangapi mtanichagua tarehe 28? Niweze kufanya kazi vizuri. Na mdogo wangu Kimo amesema nataka mniletee, twende tukashirikiane naye. Wangapi mtamchagua Kimo? Na bahati nzuri amesema nini alichokifanya kwenye elimu. Amesema wakati anaingia namna gani matatizo ya shule yetu tuliokuwa nayo, shule yetu tuliokuwa nayo hii hapa, lakini namna ambavyo yeye aliweza kupambana kuweza kufanikisha mkondo wa shule yetu kule B. Nyinyi mashahidi, madarasa 4 yamekamilika na sasa hivi ujenzi wa madarasa 2 maboma yamekamilika. Mimi ninapoingia ninawaahidi kwenda kupaua madawati yawekwe na watoto wetu waingie, na kubwa zaidi twende tukaisajili shule yetu. Na mimi naambia kwa kuwa chama hiki sikivu na tuko mbele ya viongozi wetu, tuko mbele ya mwenyekiti wetu, ndani ya mwaka mmoja tutahakikisha kwamba shule imepauliwa ile pale, ili mwaka unaofuata watoto waweze kukamilika. Sisi twende tukashughulikie usajili tu wa ile shule yetu kule. Tunataka twende tukawekeze sana kwenye elimu ili hao watoto wetu wapate msingi uliokuwa bora, maana elimu ndio ufunguo wa maisha. Na siku moja kama nilivyosimama mimi mbele yenu, tunataka mtoto wa kutoka Matundasi aje asimame mbele yetu akieleza elimu aliyoipata katika shule yetu, aliyofika mpaka elimu ya juu, na sasa hivi amekuja tena kutuomba ridhaa kuja kututumikia na yeye aweze kutunani. Lakini pia tunashuhudia miaka 5 iliyopita diwani wetu alivyofanya kazi kubwa kuwezesha shule yetu ya sekondari. Shule imekamilika na jina sisi wenyewe tulitoa. Na niwaambie ndugu zangu, katika moja kata ambayo imejenga shule ambayo ina madarasa ya ziada ni sisi hapa Matundasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ile shule yetu pale ina madarasa mengi zaidi mpaka mengine tumeamua kuyafanya kuwa ni mabweni. Lakini sisi tunapoenda kuingia mnatupa ridhaa tarehe 28, tutahakikisha kwamba yale madarasa yabakie kwa madarasa, twende tukaanzishe ujenzi wa mabweni ili watoto wetu wanaotoka Matondo, wanaotoka Itumbi, wanaotoka Makatang'ombe, wanaotoka Nzingwa, hata Chunya kule na Makongorosi kule, sio lazima asome kule kule, aje hapa Matundasi, kwa sababu Matundasi ni katikati hapa. Lazima tuhakikishe mabweni yanakamilika na baadaye tujenge nyumba za walimu, tupate walimu waliokuwa bora zaidi ili elimu ya watoto wetu iweze kukua zaidi. Matundasi oye! CCM safi!
Lakini ninajua na ninafahamu kilio kikubwa cha wana Matundasi ni maji. Mama zangu, mnapata shida sana ya maji, mnapata
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. SYV.